Bana, kuna kitu ambacho hamjakiona. Hata nikiwauliza hapa mtaniambia. Kuna kitu gani ambacho umekiona kimebadilika kwenye vilabu vya ligi kuu?
Yeah. Imebadilika kwenye eneo lipi sasa? Maana kuna maeneo mengi, uwekezaji, eneo la uwekezaji au eneo lipi
Yes, eneo la uwekezaji. Eneo la uwekezaji na eneo la masponsors. Kuna kitu gani kimebadilika?
mpaka hivi sasa?
Umefuatilia trend ya wiki mbili, wiki moja na wiki tu iliyopita? Kuna kitu umekiona?
Kujisha
Bana, niliwaambia watu rais wa TFF akichukua madaraka mapya kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea. Niliwahi kuongea hapa. Tumeanza kuona vilabu ambavyo vilikuwa vinadhaminiwa, vinafadhiliwa. Unajua kuna udhamini afu kuna kufadhiliwa. GSM alidhamini almost vilabu vingapi? 6, 7.
Zaidi ya nane.
Zaidi kama 8.
Kama nane.
sita
Nane.
Kuna namna ambavyo GSM anaanza kupokonywa sasa zile sponsorship zake. Mfano Coastal Union wameachana naye. Coastal Union wana mdhamini mkuu, ukiangalia hapa ni kampuni ya kubashiri, si ndio? Kifuani ndio mdhamini mkuu kwa mwaka mmoja. Lakini ukiangalia hapa juu kuna Mo. Mo ameweka bidhaa yake, lakini pia hata hapa kwenye bega hapa.
Kona.
Ehe, sasa utaleta hela hapa. Wewe tamka tu.
Utakutana na nilia hapo nje, utajua namna ya kujieleza.
Kwa hiyo unaona Mo ameingia wapi? Coastal kule. GSM katolewa kule.
Mkataba umeisha ukatolewa.
Mkataba ukisha tu wanaongeza kaka. Yaani sasa hivi
Sasa makubaliano, mzio kapanda mzigo mkubwa.
ndo hivyo. Kwani wewe hana wewe GSM akitaka kudhamini miaka hata 20.
Kapanda mzigo mkubwa kwa yeye. Sasa pandiana mzee
Kwa hiyo haya, ukitoka hapo Pamba Jiji wanatipili ndanda, wameingia wadhamini wengine, kampuni ya vinywaji iko pale. Na jana wametangaza, nilikuwa namsikiza mwenyekiti wao anasema hivi, kumbe wanafahamu viongozi wa mpira bana, wanatuzuga. Wanaweza wakapiga makelele lakini wao wanafahamu. Anasema sasa ruksa kuvaa jezi yetu haina makando kando. Si unaona eh? Kwa hiyo kumbe wakati GSM amedhamini pale, tayari wao walikuwa wanafahamu kwamba kuna mgongano wa maslahi, kwamba hapa sasa watu fulani hawatavaa, watavaa watu fulani. Leo ameingia watu wengine tayari anaruhusu sasa bana, sasa ni ruksa jezi yetu sasa hivi kuvaliwa na kila mtu. So hata Pamba ameingia mdhamini mwingine. Kwa zinaanza kupungua zile kelele kwamba bana GSM amedhamini sijui timu 6, timu 7, timu 8. Sasa
ukitoa Pamba timu nyingine ilikuwa
wana mdogo mdogo zinaendelea.
Sasa hivi Mashujaa ndio wadhamini wakuu kabisa wa GSM.
Mashujaa kuwepo kweli.
Mashujaa wameingia nao kama kawaida, bado wapo. Kwa hiyo tunaendelea kuona sasa timu zinavyoendelea kudrop taratibu. Lakini sio mbaya, sababu akitoka yeye wanaingia watu. Hiyo ndio kitu ambacho kwa tunakihitaji.
Lakini hili ni swala la yani sisi kupongeza ama ni swala la kuzungumza kwamba bado tunahitaji wawekezaji kama hawa.
Ndio maana wanapatikana. Ndio maana wanapatikana. Soka linavyokuwa, mpira unavyokuwa unapiga hatua. Yaani hata ukitoka wewe leo, kuna watu watakuja kuweka pesa. Na hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwanza lazima tupandishe mpira wetu thamani. Mpira unapopanda level fulani, kuna watu wanavutiwa kuja kuweka pale bidhaa yake. So to me, mimi nawapongeza sana GSM. Walifanya kitu ambacho kimewafanya watu wengine pia wakaanza kuthamini kuwekeza kwenye vilabu. Ingawa ilikuwa inaleta mgongano wa kimaslahi, wanasema fair competition ilikuwa haipo kwa sababu yeye,
Hivi na huo mgongano wa kimaslahi ilikuwa kwa nani na nani?
hasa kwa sababu yeye anaonekana ni mfadhili wa klabu ya Yanga na watu wengi sasa wanakuwa na hizo notions. Ingawa mimi kwangu mimi sijaibeba kama sababu kubwa, sijawahi kuibeba kama sababu kubwa, lakini sababu ambayo ipo, of course sijaona kanuni inayoruhusu.
Lakini wameibeba kama sababu.
Ingekuwa ni mwekezaji so well and good, lakini yeye sio mwekezaji ndani ya klabu ya Yanga. Mwekezaji wa klabu moja kwenda kudhamini vilabu vingine 6, 7, 8, kanuni sidhani kama hiyo kanuni ipo na sidhani kama inaruhusu hivyo vipengele, sababu hapo hakutakuwepo na ushindani wenye uhalali. Hata kama timu yako ina quality ya ushindani ya kupambana, lakini zile doubt ndio kitu ambacho watu hawataki kuzisikia.
Kwa hicho kilichokuwepo hakukuwa na hiyo sababu ya kuibua kwamba kunakosekana ushindani.
Ya hiyo ipo.
Yeye tu kudhamini sijui Pamba, sijui kudhamini Coastal Union.
Kisiki. Kisiki. Yaani ni hivi.
Ulaya kule kuna nadhani ni Mexico mwaka jana kuna timu mbili ambazo zilikuwa zinadhaminiwa na mtu mmoja. Nadhani kuna moja sio inaitwa Chelsea, sio yani Mexico huko. Sawa. Lakini zote zikawa zimefaulu kuqualify kwenda kucheza si kombe la dunia la vilabu, sio? Ile moja imeondolewa kwa sababu inadhaminiwa na mdhamini mmoja. Yaani yule mmoja akadhamini timu hii na timu hii, ziko timu hizi mbili na zote zimefanyaje? Zimefuzu kuingia. Kwa hiyo ilibidi moja iondolewe kwa kanuni kwa sababu inadhamini tu na mtu huyu mmoja.
Alikuwa anadhamini au mmiliki?
Kwa hiyo yani yeye tuseme ndo ni
Ile ni mmiliki, yani anamiliki timu zote mbili.
sawa, ndo yale yale.
Sababu kuna, unajua lazima tujue kutofautisha kati ya mmiliki na mdhamini.
Na sponsor.
Umeelewa eh? Na ndio maana hapo inakuja swala, ukishasema mdhamini maana yake ni mtu ambaye kama unavyoona anasomeka timu fulani na kwenye hiyo timu ndo anasomeka hivyo hivyo.
Yes.
Umeelewa? Lakini ukishasema mmiliki, yeye ndio kila kitu kwenye hiyo timu.
Hautaki kumiliki timu zaidi ya moja.
Sasa kwenye kumiliki timu zaidi ya timu moja, yani timu zako mbili zishiriki shindano la aina moja, inawezekana lazima wa drop moja.
Hakutakuwepo na fair competition. Lakini sasa hiyo ni tofauti. Unajua Isiki, ukienda kwenye level ya watu walioendelea, hauwezi ukapata sana hizo changamoto au hizo challenge kama hapa kwetu. Hapa kwetu hata kama hiyo fair competition ipo, kwa maana ushindani wa ukweli upo, lakini bado notions, sauti za watu nje huwezi kuzikosa.
Hazikosekani.
Kwamba ukiona sasa wewe msimu jana Simba na Yanga, na wewe msimu jana kuna watu walikuwa wanaongea tena wakikaa vijiweni wanasema Yanga ana uhakika wa pointi 48 raundi ya kwanza tu, yani mzunguko wa kwanza.
Na hii tusifiche, hii Simba na Yanga hii ndio wanatuchanganya mbele sana.
Yani hapo bado hawajacheza. Hawa watu wanaongea, na usifikirie watu wanakaa huko barabarani au wanakunywa kahawa hawajui mpira.
Wanakurupuka tu.
Watu wako safi kabisa.
Wanaongea reality.
Yani kwa sababu hawapati tu vipaza, sio? Anakwambia tayari ana pointi zake 48, anakupigia hesabu timu ambazo anakutana nazo ambazo zimesiwa na nani?
Na mtu
Na GSM, sio? Lakini ni ukija kufuatilia kwa ukaribu zile timu ambazo anakutana kweli na Yanga, Yanga amewahi kufungwa na hizo timu.
zinakula tano.
Utakuja kukuta Azam ndo anamkandika, Tabora ndo anamkandika, si ndio? Njoo angalia huko kwingine. Kwanza unaanza kusikia kiongozi mkubwa kabisa wa hiyo timu amekaa pembeni siku hiyo, ananapisha watu wengine wakae. Kisa yeye kwanza
Hiyo ni shabiki sasa, amegeuka kwenye shabiki.
Si mlezi wa timu anakaa pembeni kuwapisha wengine washike kile kijiti.
Hiyo pamba hiyo. Ndio hiyo pamba.
Alafu yakishapita yale matukio sasa, ikiwa anacheza na ile timu nyekundu, na yeye sasa ndo anarudi kiti anasema sasa tunaanza kuhakikisha tunatafuta pointi kwa nguvu.
na anarudi yeye ndo anakabidhiwa sasa.
Kwa hiyo anachokizungumza Devi, kiukweli hii ni kupunguza raza ya ligi yetu.
Sasa ndio isije ikawa sasa eti GSM kama ametoka afu anaingia Mona anachukua timu 20.
Kwa sababu tufanye kitu kimoja. Umeona? Wewe fuatilia, tufuatilie labda Ulaya. Ulaya unakuta Liverpool, Manchester, Arsenal, angalia wadhamini wake wanapoweka ile bana lao, sio? Angalia wadhamini wanafanana wa Manchester na wa Liverpool, wanafanana wa Barcelona na Manchester. Wadhamini wako wengi, watu wana makampuni wengi.
Sasa wapo wako tayari kuwekeza hao wengi na wasema. Unajua lazima pia mujiulize kwamba kwa sababu hivi vilabu vinataka pesa. Je, hao wengi tunawazungumza wako tayari kuwekeza kwenye mpira?
Juzi kuna siku bwana mimi niliposti clip ya shabiki wa mpira analia kabisa, anasema anawekeza timu nyingi, huyu jamaa anaweka hela, ndio maana matokeo kila siku Simba anaonewa.
Ha?
Akanifuata afisa habari wa Coastal Union kipindi hicho. Sasa hivi yeye aliachia nafasi akamwachia El Sabri. Akanifuata niandikia mkeka huo kwenye WhatsApp, anambia kaka, hawa watu mnaoendekeza wanaosema kwamba eti wadhamini sijui ndio wanaharibu hawa wanaotupa si pesa. Hivi unajua kuendesha club gharama yake ikoje? Unajua kuendesha mechi moja tu unajua inaandaliwa kwa shilingi ngapi? Yaani mateso sisi tunaopata bila wadhamini mnayafahamu nyie? Sisi mimi kama afisa habari kuna muda sipati hata hela ya kula ile, kwa sababu tu wachezaji wanatakiwa walipwe, na sometimes tunawakopa hata hao wachezaji.
Wale
Mateso tunayopata nyie mnawa entertain hao jamaa, wao wanasema sijui watu waondoke, mtu fulani sijui aondoke. Haya, sisi na Yanga, Coastal na Yanga, lini mechi imekuwa rahisi? Jamaa akanitinchia. Lini wao kuna mechi rahisi? Pale Sheikh Amri Abeid pale, si Yanga walipewa goli angekewa, Baleke anafunga bao la offside lile. Umesahau? Hauonagi tunang'ata meno. Katika hizo timu tuondoeni sisi Coastal. Wawekeni hao wengine wanaowapaga mchekea, matokeo ya mchekea.
wanajitoa.
Sisi tuondoeni huko. Kwa hiyo kumbe kuna timu ambazo wakikutana na Yanga unaona kuna uwepesi tu wa matokeo, lakini Coastal anasema sisi mbona tunang'ata meno, sisi tutoeni huko.
Hao nao wengine ukiwauliza watasemaje?
Sasa wao wanang'ata meno.
Wao sisi ndio waliongea Maxime wamefungwa na Yanga, anafurahia matokeo. Maxime anasema Yanga wa invest, wana kocha mkubwa, benchi la ufundi, wachezaji wakubwa. Wakati huo Yanga amempiga goal offside pale Dodoma.
Kwa Yanga.
Imetokea penalti ya uongo pale.
Au KMC kocha goli la mkono.
Alafu yeye anafurahi, kocha anasifia. Lakini alipofungwa na Simba anaongea kwenye TV, anahojiwa, anasema ile wanavyoona ile haikupaswa kuwa penalti kabisa ile. Penalti gani? Ameng'ata meno, amelalamika. Sasa watu wanaangalia kuanzia wewe kocha.
Kwa hiyo hilo ni tatizo la kocha sasa.
No, si watu wanaangalia, watu wana connect dot kwamba nyewe nani ameweka hela kwenye timu yenu hapa fulani. Okay. Kwa nini kocha anaongea maneno? Kuna kitu gani behind?
Si Devi hapa tulikuwa tunalalamika nani yule nani mtoto Kale Ongala, nani Kale Ongala KMC Kalimangonga Ongala, wakati KMC hapa na Yanga wakati wamefungwa unamuona kabisa mpaka nani yule Baka ameenda kufunga goli la mkono, lakini akatoka pale akaisifia goli la mkono.
Kalimangonga siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo Faraji unasemaje bwana?
Goli 5 amefungwa.
Kuna hizi
Ujue kiuhalisia uendeshaji ni pesa nyingi, na kuna swali umeuliza kwamba kwa nini huyu huyu, lakini sio kila mtu mwenye pesa anaweza akawekeza kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ndio maana unakuta hela nyingi, lakini ana vitu vyake vingine vya kufanya.
Ndio maana najiuliza.
Hawa wanaoweka pesa huku sio kwamba wanapata kitu, lakini wao tayari ule utayari kwamba ile passion tu na mpira inawezekana. Sisi tulitoa kesi juzi hapa kuhusu kwamba kama kila mkuu wa mkoa angekuwa anapenda mpira kwenye mkoa wake, basi tungeona wengi sana wanasaidia hizi timu ambazo zipo kwenye mikoa, lakini tunaona ni wachache. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia kuna kitu ambacho moja kwa moja ukifuatilia vizuri sana. Mimi hiyo reference ya Maxime mara zaidi ya moja, yaani kuna hizo notion ambazo zinakuja sasa. Na uzuri dunia leo ujue kila kitu ipo mtandaoni, ni kwamba references zipo. Kwa hiyo wanachofanya ni kuchukua huku, unachukua, wanaangalia akikutana na Simba na Yanga anavyoongea. Yaani unajua kuna makosa ambayo ukiwa kocha yani lazima tu utalalamika, aina ya magoli mnaofungwa. Kwa mfano hiyo issue ya Baka for instance, kesi ndogo tu ya msimu jana, si ndio? Unaweza ukawa umefungwa, lakini kwenye ile interview baada ya dakika 90 kwenye namna ya kuelezea utaongea ndio ametufunga, lakini kuna mazingira aina ya magoli fulani mimi sijavutiwa nao, pengine ni waamuzi wamekosea. Yaani ile pia tuone hicho kitu. Sasa mostly kuna makocha kabisa sasa hivi huwezi ukawakuta anaongea hivyo vitu kwenye timu, lakini sasa ni wakikutana na timu Y, wakikutana na timu Z, lakini zina nani, kauli zinakuja kubadilika pale ambapo yani kama mnakinzana hivi, unajua ni kama hivyo. Kwa hiyo ndio shida ambayo moja kwa moja pia naiona inaanzia hata kwenye mabenchi wakati mwingine ya ufundi. Mimi naona kabisa ni changamoto ambayo wakati mwingine inahitaji hata elimu kubwa eti kuelewa kabisa. Unaona hapa kocha hapa ilibidi afanye hivi.